Yanga naipenda pasi kifani, tofauti Yanga sitilima
Tofauti ma wewe
siachi Yanga leo na kesho peponi.
wewe wewe wewe.
Usiniambie sijui kuimba. Ukiona kuimba kazi rahisi, imba wewe. Sisi ndio Dar es Salaam Young Africans, tunavimba tunatamba popote pale, hakuna timu ya kupambana nao. Sisi tunafanya utekelezaji.
Yes.
Simba Sport Club mmepanda mtumbi wa vibwengo, na leo ndio leo utatuambia maharage ni mboga au kiungo cha kande.
Yes. Yes.
Tunakwenda hapa, tumekuja tumejidhatiti, hatuna pressure, no stress.
Nini kinakupa jeuri kusema hivyo?
Simba naogopa kweli, Simba naogopa, Simba naogopa,
Anaogopa Simba, Simba anaogopa kukutana na Yanga. Simba
Simba naogopa,
kweli, Simba anaogopa, Simba anaogopa
Simba naogopa.
Hebu tuambie
magoli yako ya papatu
Papatu papatu,
jeuri.
mara piga tikitaka golini patupu, saitakwaje kwa ubora wa Diarra.
kitaka golini patupu, saitakwaje? Hey, Baleke kwa Yanga, what can you do?
Baleke what can you do?
Jibebe
Oh,
Tunapofanya yetu sisi wana
mwenyewe
Kigelegele, Kigelegele.
Yanga Afrika baba, sisi tuna imani na kikosi chetu, biashara imani na vya kuuza uwe navyo.
vikuuza uwe navyo
Tuna imani ya kumtwanga mkia aka Kolo aka Dunduka na wachezaji wa kuwadunda hao makolo tunao.
tunao
Angalia mtu kama Jesus Moloko, angalia mtu kama Kennedy Musonda, angalia mtu kama Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala Litombo Aridi ya Ucho.
tombo
Mtoto wa Zanzibar huyu hapa Mudathiri ya hai can't you know says when you come at the nyuma here you just come at the ukuta hatari.
wewe
Bakari Nondo Mwamnyeto, you know Bakari Nondo Mwamnyeto, you just come and see here, ya mchezaji mwenye akili nyingi kuliko hata magoli ya Manchester United, Dickson Job.
Dickson Job,
You understand what I'm talking about. You come hapa ukutana na Baka, you come hapa ukutana Djigui Diarra at the goal kula leki. Anadaka upepo, mabomu, hala hala, tunusi zote anazuia. Fist na Djigui Diarra, nani wa kutuzuia? Hawa wametaka hawajataka. Sisi Yanga sio sehemu ya kupunguzia stress kwa Simba.
yes,
Simba mmeingia cha kike na leo tutawatwanga, mmetaka tunawapiga, msitake tunawapiga.
mtumbwi wa
Sisi hao Young Africans.
Bwana, kuna watu kama kina Clatous Chama
Nani Chama sijui Baleke sijui manini.
nani Chama bwana
Huyo Chama sijui amecheza dabi ngapi na sisi tushamzoea. Huyo Bilika sijui Baleke sijui Bilika. Leo ndio atabadilika, atakuwa Bilika sasa. Utamkataa pale, mimi nakwambia.
tangu mwaka 2019 hamkupata matokeo kwa Simba hasa kwenye mechi za ligi kuu. Sasa leo kivipi unasema kwamba leo unataka kumfunga mtani wako?
ndo
Unapokwenda kucheza hapo kuna bahati alafu kuna uwezo. Simba anategemea bahati, baba nisaidie kura leki. Unamuomba Mungu, je, wachezaji unao?
Yes,
Wewe umekaza tu baba saidia niifunge Yanga. Haya, mabeki yao, mabeki ndio hao kila siku wametoboka tu.
wachezaji unao
Onyango. Sijui nani mwingine yule, sijui Kapombe naye kamenyambio.
Inonga.
Inonga mara ngapi hapa anafungwa na Fiston Mayele. Sasa ni wale wale tu. Hainisumbui, hainishughulishi. Wao wakikaa wanasema Simba kubwa. Simba kama ni mkubwa. Simba ni kama pilipili hoho tu kubwa lakini haliwashi.
haliwashi
Sisi tutawatwangeni. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sisi tuna imani ya kumtwanga Simba na wachezaji tunao. Tunamwomba Mungu na wachezaji tunao. Sisi kama Young Africans, you can't believe your eyes, I'm telling you sure from my heart. We are going to shinda the goal hizi tatu.
tatu hujataka ukubali yali
Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo.
Kwa hiyo
Hiari yako kukataa hiari
yako
leo mnataka kutangaza ubingwa mbele ya mnyama,
yako. Hiyo umesema wewe. Ila mimi nimekuja hapa nimtwange alafu atachagua yeye.
yes, kwamba
Nitangaze au anitangazie yeye? Utachagua wewe. Kwa Simba mimi nakupiga. Uchague. Nitangaze ubingwa au utatangaza wewe?
au tangaze wewe
lakini wanasema hawako tayari kabisa kutangaziwa ubingwa mbele yenu.
Ndio yalikuwa malengo yao msimu huu. Yani kabla sijakujibu hilo, ndio yalikuwa malengo yao kwamba wasifungwe na Yanga tu basi. Sisi tunabeba vikombe vyote.
Kwamba yani leo
Na habari njema au habari mbaya kwa wana Simba, msiamtaka naye yupo huko kwenye hilo, kuna kombe wanasemaga sijui Super Cup sijui nini.
Menya baba menya.
Wanasemaga Super Cup si ndio?
Super Cup.
Wanaendaga wao eti sijui ma Super Cup. Na Yanga yumo kura reki. Sasa hata mkianzisha kombe la kijiko tumo. Sisi hao. Mtani ushua. Utamchazo. Mwambie tukutane.
Yes.
Tuingie tu hapo uwanjani baada ya mechi nitafute. Nitakuwa nimeshawalowesha hao na mimi kawaida nikishaingia humo sauti hii unaiona sasa hivi inasikika. Baadaye usishangae nikaja nikawa naongea kwa vitendo tu.
Kigelegele, una ahadi yoyote uliokeana na mtu?
Ahadi ya nini?
Kwamba ukimfunga mnyama ama nini?
Katika wana michezo tuliojaliwa roho ya huruma ni wana Young Africans.
Wananchi hao.
Tuna roho ya huruma. Sasa Dunduka namjua kabisa na mtwanga.
Wananchi.
Alafu tena niwekeane naye ahadi.
Tutachukua
Sasa yani nimfunge aumie roho. Na kombe nibebe aumie roho. Niongoze ligi aumie roho. Bado nilichopingana naye sijui gari au nyumba nibebe.
na mali yake ubebe.
Sasa mimi umeambiwa mimi pepo siitaki, wewe vipi bwana?
Utakuwa huna
Kigelegele,
Mimi
huruma sasa.
kigelegele, kigelegele.
pepo siitaki, nitakuwa sina huruma sasa.
Miaka 4 pale alikuwa anachukua kombe.
Sijaweka ahadi yote. Alikuwa
Sasa wakati ule ulikuwa unajisikiaje? Maana inaonekana sasa hivi mnyama hali si hali. Wewe ulikuwa unajisikiaje kipindi kile?
atajua yeye. Yaani yeye atajua yeye.
Wewe binafsi.
Mimi kipindi kile wakati anachukua mara 4 sijui mfululizo, ile ni sisi wenyewe wana Yanga. Sisi ndo tulimpangia vile. Sisi kama Young Africans ndo klabu ya kwanza nchini Tanzania, historia ya soka hapa nchini. Kwa hiyo tunachokifanyaga sisi kama wazazi, tunakuwa tunaangalia katika familia tumpe nafasi ya upendeleo mtoto gani.
Nani?
Kwa kuwa huyu mtoto mimi nakuwa nampa nafasi ya upendeleo kwenye familia mara nyingi, basi anakuwa ananipanda kichwani, lakini mimi nachukulia tembo azidiwi na mkonga wake.
Lakini miaka 4 yote.
Ni mtoto tu anafurahi na mzazi wake, maisha yatapita, tunaendelea.
Lakini miaka 4 yote, miaka 4 mingi mzee.
Mimi si ndio ninachukua sasa hivi. Kwani mimi nilikuwa nashindwa kumfunga? Haya, na ukitaka kujua mimi ndio nilikuwa nampendelea vile.
Sawa, yeye kachukua 4.
Haya, muulize katika hiyo miaka 4 kanifunga mara ngapi? Kama sio zaidi anaambulia sare, au mimi namtwanga kina Zawadi Mauya, au mimi namtwanga kina Bernard Morrison. Do you remember that?
Lakini hata wewe hata kama utachukua msimu huu lakini hukumfunga labda leo.
Sikumfunga? Sikumfunga nini?
Kwenye ligi kuu.
FA mimi nimebeba. Nilimtwanga nani?
Tunazungumzia sasa upande wa ligi kuu.
Wewe, mambo wewe. Hiyo utajua wewe. Mimi ninachosema wewe hapa ligi kuu yeye
Tumezungumzia kuchukua Simba miaka 4 ligi kuu. Lakini na wewe umechukua labda mwaka uliopita na msimu huu inawezekana ukachukua.
ya kale hayanuki, tunashughulika na harufu ya sasa. Short and clear. Thank you very much. I'm finished now. Just see the weka shida chini, Yanga unafiki, maneno ya mikia, tujiponge.
Chini mikono juu, Yanga tucheze, sijali tujipongeze.
Nime
Meoga staki tena maswali.
naenda
Naenda Yanga kula ugali sukari.
Yanga
Yanga iko hapi, sema ni tafakari. Unaipenda Yanga?
Yanga unaita unaipenda Yanga unaitaka basi
Basi tangaze Yanga. Basi tangaze.
pesa
Pesa ya kodi nainunulia jezi. Baba mwenye nyumba akileta nongwa namtia jezi. Na kama haitoshi namuita JSM atuletee makoti, mana kilele nini baridi.
kama unaipenda Yanga unaita
Unaipenda Yanga? Basi tangaze Yanga, basi tangaze.
penda Yanga unaita basi tangaze
Mayele baba
Mayele basi tangaze. I love you Yanga.
Bwana huyo ni kigelegele, ni kigelegele huyo ambaye.
Mateso sasa basi.
Wacha tu enjoy.
Enjoy. Love you Yanga. Nyanga nyanga.
Nyanga nyanga.
Kula reki tukutane.